Na TV tunaochi New Life, tunaomba tupate mahala, licha ya kwamba tulienda Kitale kwa crusade, lakini mpira huu kuondoka ni shida. Napoenda kwa daktari ananiambia ukiondoa tu mpira hautakojoa, haja ndogo hutaiona. Siku moja nikajaribu kaenda kwa daktari mmoja akanitoa, sikuona haja ndogo, mpaka nikamtafuta yule daktari tena akarudisha. Sasa huyu dada mke wangu huyu, yule tunafanana vile wanasema,
Amen.
siku moja hii barabara ya kupita hapa hii, ana ndugu wake, brother wake ako huko mbele. Huyo alimwalika huko nyumbani kwake huko, akaja akapita hapa akaona imeandikwa New Life. Arudi nyumbani akaniambia nimepata kanisa la New Life Kamukuywa. Na sisi hatukujua. Nateseka, silali usiku. Akaja akaniambia, mzee, nimeona New Life. Basi tukapanga tukaja. Hiyo tarehe tulikuwa hapa, hata kila mmoja aliyeniona ana ushuhuda.
Amen.
Mimi sikujizuia, licha ya kwamba tunaposema hivi nastahili kukaa chini, mimi nilisimama. Kwa maana mpira huo umekaa ndani yangu sana. Lakini huyu mwanangu, pasta wangu, aliponena tu neno moja, umekuja hapa wewe ni mgonjwa, hautarudi na ugonjwa.
Amen. Amen. Pigeni sadaka nzuri ya makofi. Amen.
Hilo neno tu, ulikuja na ugonjwa, nakwambia hutarudi. Mimi niliamka hapa nikaenda huko kwa kujisaidia, na nina mpira.
Amen.
Yale makojo yalikataa kupitia kwa mpira, yakapita toka Waita, nikawa mzima
Amen. Upone permanent.
na nikapona hiyo tarehe, nikapona mpaka wa leo.
Amen. Amen.
Kwa kunena tu, ulikuja na magonjwa, hautarudi na magonjwa.
Amen.
Basi nikaenda kwa daktari nikasema sasa niondoe mpira. Na daktari, kwa sababu daktari hakukuwa hapa, hajui, akasema mpaka tarehe ya kutoa ifike. Nimekaa mpaka tarehe ikafika, akaniondoa huu mpira, nimeuleta ndio huu.
Kwa madhabahu.
Sasa naurejesha niupeleke kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Pigeni sadaka nzuri ya makofi. Hata kama kuna yeyote ni mgonjwa mahali hapa apone. Arudi nyumbani na baraka. Arudi nyumbani na uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Upone hivyo permanent. Maisha yako yafunguliwe. Hutaitumia mipira tena. Mungu akuponye na afungue maisha yako. Afungue nyumba yako. Watoto wako wafunguliwe. Watoto wako wapate kazi. Upone ili utembee. Yeyote aliyekudharau akusalimie kwa heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yeyote aliyekudharau akusalimie kwa heshima. Yeyote aliyekutupia magonjwa yamrudie siku ya leo. Leo utoke na ushindi. Leo utoke na uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asante. Mwingine.